Ya Simba
Eh?
Ni Watanzania wote, Watanzania wote Simba.
ya Watanzania wote eh?
Yes.
Hadi Goza.
Nani mimi? Na mimi Simba, mimi si unaona mwekundu, nimevaa mwekundu hapa eh?
Umesema kwanza damu yako rangi gani Goza? Damu yako.
Inaweza ikatoka Arsenal.
Ah. Ehe.
Umeona bwana.
Naam.
Tunazungumza uteuzi wa timu ya taifa na tumeona vilabu ambavyo vimekusanya wachezaji wengi ama vimetoa wachezaji wengi zaidi ni hivyo vilabu vitatu, Simba, Yanga na Azam. Hapa kulikuwa kuna debate juzi ya kuhusiana na wachezaji wa kimataifa kwenye hizi timu, wanaweza wakaja wakaleta changamoto ya uteuzi wa timu yetu ya taifa kwamba tukakosa wachezaji wenye ubora kwa sababu hawa wanaocheza hizi timu tatu wazawa hawapati namba kwenye hivyo vikosi, kama endapo wakiamua kucheza wachezaji wale, yani tufanye hakuna wa kumtoa labda Chama, kulikuwa hakuna wa kumtoa Miquissone, yani ambaye ni mzawa nje unamkuta Dilunga labda au unamkuta Ajibu au unamkuta Ndemla, hakuna wa kuwatoa wale watu pale. Yani ukikuta Yanga unamkuta Mukoko, yani hakuna wa kumtoa Mukoko, ukimweka Mauya watu wanalia. Lakini sasa wale wanakuwa wanakalia benchi, ila sasa timu ya taifa inaitwa, ndio tunawaona hao hao wanaitwa licha ya kukosa nafasi kwenye timu hizi tatu. Labda wewe mtazamo wako ukoje hapa? Huoni kwamba na ile kuongezeka 12 athari zaidi tutaathirika hata kwenye kuwaita hawa wachezaji timu ya taifa?
Swali zuri sana. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba ukitaka kuwa na timu bora au nzuri ya taifa ya Tanzania, wawezaji wa kutengeneza hiyo timu wanatakiwa kuwa wanacheza nje ya Tanzania. Sio ung'ang'anie wabaki hapa. Unatakiwa uwe na kina Samatta 10, 11, 20. Ukiita timu ya taifa wewe unachukua wa nje. Kwamba wachezaji wako wazuri au wachezaji wako bora ambao wako Tanzania, kiu yao isiyo kucheza Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia timu nyingi za Afrika, angalia Morocco, angalia labda Ivory Coast, Nigeria wakati ule, timu bora ya taifa ya Nigeria, asilimia kubwa wachezaji wake kwa kucheza mpira nje ya Nigeria. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuboresha ligi yetu. Ni muhimu kuwa na ligi nzuri yenye mvuto hapa ndani. Lakini lazima tuambie wachezaji wetu kwamba ukitaka mafanikio, tukitaka kuwa na timu bora ya taifa Tanzania, ni lazima wachezaji watu wengi wanavyowezekana waende kucheza mpira nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Kwa hiyo kocha wetu akiita wachezaji, hata akiita ifikia wakati Tanzania ukiita timu ya taifa, wachezaji 24, 25, labda wanacheza hapo watakuwa 8 au hata 5, 20 unaita mashine kutoka nje. Hiyo ndio namna utakuja, si kuja kusikia timu ya taifa ya Tanzania ina wachezaji wazuri, ya tuna timu nzuri, ni pale ambapo tutaweza kuita nusu ya wachezaji kwenye timu ambao wanacheza kwenye nchi zingine. Kwa hiyo ukisema ubane uwe na hapa watu wacheze sana Simba na Yanga na kuhakikisha timu yetu ya taifa itakuwa ya kawaida, kwa sababu ligi yetu bado haijafikia ubora wa ligi zingine ambazo wachezaji wa timu zingine za Afrika wanacheza.
Wengine sasa wanasema hawa watu watatokaje? Kwa sababu inawezekana kutazamwa kwao ni labda kwenye michuano ya kitaifa, kimataifa, na wanaitazama kwa hivi mfano sasa hivi timu zinaenda labda 4 huko kimataifa.
Yes. Yes.
Inawezekana kwa kuanzia uwezo ukatoka moja kwa moja ukapita Uingereza, abati ukatua moja kwa moja Spain ukapata ligi kuu. Lazima uanze huku chini. Watu wanaamini ukitoka hapa labda Afrika ukaenda labda Uarabuni, ukatoka Uarabuni labda ndio ukaenda Ufaransa au Sweden, mwisho wa siku ukafika Uingereza. Lakini sasa kwenye kuonekana, mfano Simba inaenda kucheza na AS Vita au TP Mazembe au Al Ahly, hizi kubwa ambazo zinaonekana, lakini kwenye ile game ambayo inaenda kuchezwa pale unakuta wachezaji 9 labda au wachezaji 10 wote si wa Tanzania.
Yes.
Na Yanga ikienda kucheza na timu nyingine huko Riverside sijui, inakuta nao inaweka wale wachezaji wake 10 kwa sababu kule hakuna masharti ya wachezaji 8 pekee wanahitaji kucheza kama ilivyokuwa kwenye ligi yetu. Sasa hawa ambao wanataka kujitangaza na tunaamini wenye viwango vikubwa wachezaji Tanzania wanatoka Simba na Yanga na Azam, na hawa tunategemea kutoka kwao ni kwenye michuano ya kimataifa. Huko hawapati nafasi. Wanaanzaje kutoka nje? Tunaanzaje kuwatoa nje ili tuseme tunaita mashine kutoka nje zinakuja kwetu?
Yes. Yes. Kwanza la kwanza, kuna mifano mitatu ambayo wanapenda kutumia. Mimi naongea na wachezaji wadogo zangu. Sasa hivi nimekuwa mtu mzima, kuna wengine ni watoto zangu kabisa, ningeweza kuwazaa ningeanza fujo mapema.
Ungewahi kidogo.
Yes, yeah. Lakini
Inawezekana uliwahi tu sema ulikatakataa.
inawezekana. La kwanza ambalo ni la muhimu, kuna mchezaji historia ya Thomas Ulimwengu. Ulimwengu hajawahi kucheza timu yote ya Tanzania.
Tunaenda kumuona Mazembe akacheza, akawa mchezaji muhimu wa timu ya taifa Tanzania. Kuna Kevin John Mbappe. Huyu Kevin hajawahi kucheza timu yote kubwa ya Tanzania. Sasa hivi tunamsikia anacheza kwenye timu kubwa. Mbwana Samatta alikaa Simba nadhani msimu mmoja tu. Na ikawa hiyo kuna muda kidogo alisusa na nini.
Yes, ndio alipata kwa TP Mazembe pale akachomokea.
Yes, Mazembe. Yes. Sasa piga hesabu yako. Sisi leo tunakwenda kuchukua wachezaji Kongo waje Tanzania. Mbwana akacheza Simba mwaka mmoja tu. Kaenda TP Mazembe, sijui miaka moja miwili, kaenda Mazembe, kaenda kuchukua namba kwa Wakongomani, kwa sababu TP Mazembe ndo kila Mkongomani wale upande anasema mimi nikiwa mchezaji nichezea TP Mazembe. Mbwana akatoka Tanzania kaenda DRC Kongo kacheza. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza njia ya mafanikio haifanani kwa kila mchezaji. Na mimi binafsi juzi nilifurahi sana. Kuna mshauri wa mwekezaji wa Simba, Mohamed Dewji, na mshauri anaitwa Crescentius Magori. Kabla timu haijaenda Morocco kwenye pre-season alikaa wachezaji kama wanne hivi wa Tanzania, na mimi nilikuwepo kwenye huo mkutano. Magori akawa anawaambia, jamani, sisi kama viongozi, kama Watanzania, inatuumiza kuona hizi hela ambazo wanakwenda kulipwa wakina Chama na kina Miquissone, kwamba kwa nini hizi hela usipewe wewe Mtanzania mwenzangu? Yaani kwa nini waende wao nje? Kwa mchezaji wa Tanzania uwe na hasira basi kwamba ukija Simba lengo lako ni kwamba kesho tusikie mchezaji wa Tanzania anakwenda kulipwa milioni 50, 60, 70 ambao analipwa wachezaji, kwamba hii platform ya Simba ya kuchezea Simba iko kwa ajili ya wachezaji wote ikiwemo wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi badala ya kusema hizi kanuni zinazuia watu wasicheze, mimi nachoamini kama mchezaji wa Kitanzania ataonyesha juhudi, ataonesha maarifa na atakuwa na ndoto kubwa, nafasi ya kucheza Simba, Yanga na Azam ipo na mtu ataonekana. Angalia Simba, wageni wanakuja wakutana na Kapombe pale wanachemsha. Wanakuja watu kucheza namba ya kina Shabalala wanachemsha. Sasa hivi unapata shida kupata kipa wa Afrika ambao utasema nimlete aje kuchukua namba ya Manula. Kwa sababu Manula level yake imepanda sana tangu tumeleta huyu goalkeeper nani, mwalimu wa makipa kutoka nje ya Tanzania, amenyanyua kiwango cha Manula. Kwa hiyo Manula inawezekana mwakani baada ya miaka akaondoka. Akiondoka Manula kuna mwingine atakuja. Kwa hiyo kazi ya wachezaji wa Tanzania na sisi waandishi na wazazi na wachambuzi iwe kuambia wachezaji hivi, timu bora ya Tanzania itapatikana kwa Watanzania wengi kwenda kucheza kwenye ligi ambazo ni kubwa na zenye hela nyingi na kila kitu kuliko ligi ya Tanzania.
Sawa, hapo hapo langu la mwisho kwa hii timu ya taifa katika swali langu.
Yes.
Umezungumza hapa kuna watu ambao wametoka pasi na kupita Simba, Yanga na vilabu hivi vingine. Tunamzungumzia Ulimwengu ambaye kwa leo hii hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tunamzungumzia Mbappe, licha ya kwamba yuko sehemu ambayo inawezekana wanafundishwa mpira vizuri, leo hii hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kuna wengi ambao wametoka hawapo hapo. Kuna kina Ali Nganzi sijui wako South Africa, hatujawaona hapo. Kuna kina Yohana Mkomola wako Urusi, bado hatujawaona katika maeneo kama hayo. Kuna wachezaji wengi ambao inawezekana hawajapita kwenye vilabu hivi, hawajatoka katika vilabu hivi. Ukiscout kwa sisi ambao tumetafuatilia fuatilia ni wangapi wako nje huko, mpaka Ujerumani tuna wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza ligi daraja la tatu kutoka Tanzania, lakini hakuna mtu aliyemspot, lakini inajulikana, inawezekana wanamjua ni Mtanzania, lakini hawezi kuitwa timu ya taifa pamoja na yuko kule, labda alienda mwenyewe kwa nguvu zake, magumashimashi yake, hakupita Simba, hakupita Yanga, ngoja nikajaribu, na anafanya vizuri huko. Lakini watu wanaona usipopita Simba Yanga kama hivyo, kuitwa huku inakuwa ngumu zaidi. Sasa unadhani tutatokaje hapa kwenye kusema naenda mimi mwenyewe niwe kama Ulimwengu ambaye hata Ulimwengu akiitwa hapa kupata namba shida, wakati mwingine na lawama nzito nzito anapata. Mnamuita mwini yule atakuwa na mkono wa mtu pale, bwana anacheza nini? Ulimwengu huyo kashabebeshwa mizigo ya kila aina. Lakini unaona ana fight, hajatoka Simba wala Yanga, ila alotoka Simba na Yanga akija mbwana hapa bwana kashacheza genge Simba na Yanga, akija nani Msuva hata kama anakaa benchi pale, bwana huyu mtu na nini. Sasa hili huoni kwamba ndo linawabana watu kwamba hata nikienda nje nikiwa sijapita Simba na Yanga, kuitwa timu ya taifa ni mziki mnene?
Mimi nadhani hili ndio jambo ambalo sisi katika vyombo vya habari ni lazima tuwaambie watu kwamba njia ya mafanikio haiko Simba na Yanga peke yake. Brazil, labda ambao na wachezaji wengi wa nje ya timu ya taifa ya Brazil, zamani walikuwa wanasema kuna timu lazima uchezee Santos, Flamengo, ukichezea hizo ndio unakuwa unaonekana mtu wa maana, lakini baadaye wakatoka kwenye Ronaldinho, mji mmoja huko Porto Alegre, mbali kabisa na mjini, wanakuja wanacheza mpira wanatoka bila kufika timu kubwa, alafu akishacheza sana Ulaya ndo anaamua sasa hivi nirudi Brazil nikacheze timu nilikuwa naipenda mimi. Kwa hiyo kama Brazil, angalia Brazil leo tunaisifia Brazil, lakini sikia timu ya taifa ya Brazil ikiitwa, wachezaji wangapi wanacheza ligi ya Brazil? Wengi watoka nje. Kwa hiyo bottom line hapa, tufanye tunaloliweza. Tufanye tunaloliweza, tupambane. Weza, kwanza nimependa swali lako ulivyolianza uvuta orodha za Tanzania wacheza nje. Kwanza hiyo ni tunasema kumbe tunatoboa Tanzania taratibu. Kwamba sasa hivi unaweza ukahesabu hawaitwi huku, lakini wameshaanza kutoka. Ikishafikia hatua tunaita timu ya taifa. Alafu ukipanga listi yako wachezaji wale wa kikosi cha kwanza wote wako nje na hujui nani akae wapi. Kama vile ambavyo sasa hivi washabiki wa Simba naona wanapanga, kila ukipanga listi unashindwa kujua nani anacheza. Kwa hiyo timu ya taifa ikifikia kuna watu 20 wako nje ya nchi ya Tanzania, alafu listi mnapanga ipangiki, hapo ujue tuko mbali. Na huko nadhani ndio njia ya kwenda hiyo.
Na unapaona tunaelekea?
Tunaelekea huko, tunaelekea.
Tunaweza kufika eh?
Tunaweza kufika. So uwekezaji umeongezeka kwenye ligi, watu wanazidi kuona mpira una hela, kwa hiyo watu wanacheza mpira sasa hivi.
Ngoja. Mpira una hela.
Mpira una hela.
Tubaki hapo hapo kwenye hela.
Yes.
Kwa sababu kuna wengine nashangaa hawapewi hela. Kwenye hela hapo.
Sawa sawa.
Kuna watu hawapewi hela.
Sawa.